Show.
Yo, oh, yeah, na offset nipate bebe kaka DB, kifua kikuu na koa mistari na TB, kipiga bu na jikata misi kupingi, maana nkisema suha wa machizo fagili. Hey, nikupe jina langu taje kila saa, lilivyo kama bia nipo kila ba, washa zima taa, zima washa taa, matobo kama yote sijui wapi nitatokea. DJ, hold on, hold on, hold on, hold on. Bwana mpenzi mtazamaji, karibu tena kwenye UnitalentShow. Jumamosi nyingine tunakutana kwa ajili ya kutazama show la mavipaji kutoka kwa wanafunzi tofauti kutoka vyuo tofauti tofauti, na mtangazaji wako ni mimi, naitwa Official Jivas aka Bob G, lakini pia niko na mwenzangu anaitwa Nelly Kazikazi. Yeye kazi yake ni kuja kuchukua tu mastori na mapromise ya washiriki wote. Kama kawaida, judges table inatawaliwa na Chief Judge G Warawara G Nako, lakini pia tuna Madam Lea Tsele, na kutokea Masaki tuna TID Mnyama aka ni yeah. Yes. Nikukumbusha tu last week tulicheki group B kati ya magroup matano ambayo yameingia kwenye robo finali. Leo tunaenda kuitazama group C, group lenye washiriki 8, wanatokea vyuo tofauti tofauti na wana vipaji tofauti tofauti. Mimi na wewe tujiandae kuitazama show. Nachoweza kukuahidi tu kiukweli, unakwenda kuyatazama maajabu. Asante kwa kuichagua UnitalentShow, lakini nisiwe mchoyo wa fadhila kama sitakushukuru wewe ambaye umekuja kuicheck show live leo hapa katika mashindano haya ya UnitalentShow. Nasema asante sana kwa muda wako, tunathamini muda wako, au sio? Madam Lea, mmependeza sana judges. Okay, madam, kwa niaba ya judges wenzio tu, naomba uniambie kitu, unatarajia nini kwenye siku ya leo katika group C?
Leo nataka kuona effort.
Ehe, cha kwanza.
Nataka kuona njaa. Njaa ya kuwa mshindi, au sio?
Yeah.
Yaani nataka kuona mtu kama ameweka, yani ametumia nguvu kwamba anataka kushinda.
Okay. Okay.
Those are my expectations today.
Sawa. Basi sawa, tumeshasubiri kwa muda sana. Bila kupoteza muda, namkaribisha mshiriki wa kwanza, mwanadada anatokea chuo cha Mwalimu Nyerere. Yeye anasomea masuala ya gender and development, yuko mwaka wa kwanza. Ananiambia kwamba mbali na mambo yote ya gender na nini na nini, pia yeye ni mbaya sana kwenye masuala ya kuimba. Tunakwenda kumtazama sasa hivi mshiriki ambaye anatufungulia group C, na hii ni robo finale ya UnitalentShow. Tunasema kipajichakokiwandachako. So, ladies and gentlemen, brothers and sisters, piga kelele kwa Karen Kinunda.
Leo hapa utatufanyia kipaji gani?
Nitaimba.
Unaimba wewe? Unaitaka milioni 10? Haya, kwa niaba ya fellow judges, we are ready for you.
Thank you. Kisa wewe masikini waona huwezi kuwa nami, marafiki wanahoji kwamba wewe utanipa nini? Jibu lao ni moja, kwamba wanahitaji penzi, bila shaka ni la dhati, lisijeleta mauti. Kisa wewe masikini waona huwezi kuwa nami, marafiki wanahoji kwamba wewe utanipa nini? Jibu lao ni moja, kwamba wanahitaji penzi, bila shaka ni la dhati, lisijeleta mauti. Oh, oh yeah, nafurahi, nafurahi kuwa nawe, hilo nataka uelewe kwamba mapenzi ni ya wawili wawili, hey, hey. Nafurahi kuwa nawe, hivyo nataka uelewe kwamba mapenzi ni ya wawili wawili wawili. Oh, oh, oh.
Wewe kwangu ndiwe mfalme, nifanye niwe kwako wako malikia, na penzi lako naahidi kukutumikia. Oh, nifanye niwe kwako wako malikia, penzi lako naahidi kukutumikia.
Kukutumikia,
Ah, sitaji mwewe kuja kunichukulia, walimwengu wana mengi nami sitowasikia. Penzi wangu nakupenda, nimeziba masikio.
furahi kuwa nawe, hivyo nataka uelewe kwamba mapenzi ni ya wawili.
Uelewe wawili wawili baby,
Nafurahi kuwa nawe, hivyo nataka uelewe kwamba mapenzi ni ya wawili.
we lewe wawili yeah.
Nafurahi kuwa nawe, hivyo nataka uelewe kwamba mapenzi ni ya wawili.
Nawe welewe wawili wawili yeah.
Nafurahi kuwa nawe, hivyo nataka uelewe kwamba mapenzi ni ya wawili.
Uelewe wawili. Asante.
Umeimba vizuri, hujaimba vibaya, lakini I think uchaguzi wako wa wimbo wa leo kidogo na maybe level ya mashindano ambayo tumefikia kidogo unaweza kuwa una tatizo. Naona kama mashindano yamekuwa na hype kubwa kufika hapa alipofika in terms of washiriki au magroup yaliyopita. Alafu kitu kingine pia, level yako wewe ya kuimba, it's like umestaki kama kutoka kwenye, bado uko kwenye group ile ya mchujo. Sasa hivi tumeingia kwenye hizi group za 50 bora. Yaani ni kama hujaongezeka sana kutokea ulipokuwa kuja hapa, lakini haujaimba vibaya.
Asante.
Yeah.
Yeah, I'm actually sad kwamba umenifungulia show off mwanamke mwenzangu. You know, I was expecting brilliance, unajua eh? But you behaved like a backup singer today. Yani wewe mwenyewe at the end ndio umefanya effort. At the end, yani mwishoni.
Nimeshindwa kwenda moja kwa moja kwa sababu nina mafua pia na kifua.
It's unfortunate. Sorry to hear that. Pole. Pole baby. Yani it was very, very kawaida. Yeah? Don't be sad. Smile basi. Yeah.
Mimi nashangaa bado unamcrush mtu amesema ana mafua. Eh? Bado tunaye eti today hujafanya today, like you know, with your English tena, why? You sang nice, baby girl. The problem is, kama alivyosema G, mzigo hauna content ya kuchuana sasa hivi. Yani the song was so simple. Ni umeimba kawaida. Utakiwa uje na kitu kikali zaidi ya hapo. Lakini umeimba vizuri, sio kama ni mwimbaji mbaya. Basi naomba nikutakie tu siku njema. Asante sana. Ciao ciao.
Thank you.
Kwa majina naitwa Frank Davison, natokea Chuo cha Sanaa na Utamaduni Bagamoyo, TASUBA. Ni chuo pekee cha art kilichopo Tanzania na East Africa nzima. Nafanya acrobatics pamoja na contemporary dance, lakini nimebase sana katika contemporary dance. Lakini so hivi vitu ninavyoonyesha, kama kitu nitakachokwenda kuonyesha leo, hii ni acro dance. Acro dance ambayo ni imechanganyika na vitu viwili, ni aerial strap pamoja na aerial silk. Kwa hivi vitu viwili nimevicombine, nimepata kitu kimoja. Yeah. Kwa hiyo tegemeeni vitu vizuri kuanzia leo, siku ambayo tunaanza performance inaenda kuanza, pamoja na performance zijazo.
Natumaini itakuwa bora zaidi. Yeah.
You look like a Chinese guy, yani kama vile Mchina mweusi au Bruce Lee. Yeah, this is the Bruce Lee. Okay, Mr. Bruce Lee, do your thing.
Nkosi yam, phendula, ndiyacela. Nkosi yam, phendula, ndiyacela. Nkosi yam, phendula, ndiyacela. Nkosi yam, phendula, ndiyacela. Awuphendula, phendula, phendula. Awuphendula, phendula, phendula. Awuphendula, phendula, phendula. Awuphendula, phendula, phendula. Sinikela kuwe, sinqamile ngokwethu. Awusinikela kuwe, sinqamile ngokwethu. Awusinikela kuwe, sinqamile ngokwethu. Awusinikela kuwe, sinqamile ngokwethu. Awuphendula, phendula, phendula. Awuphendula, phendula, phendula. Awuphendula, phendula, phendula. Awuphendula, phendula, phendula. Umhlaba wonke ujonge kuwe, inhlupheko yethu iyaziwa nguwe, anezifo zethu zophiliswa nguwe, onovuyo lwethu aluvela kuwe. Awuphendula, phendula, phendula. Awuphendula, phendula, phendula. Awuphendula, phendula, phendula. Awuphendula, phendula, phendula. Awu Afrika, awu Afrika, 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 phendula. Afrika, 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 phendula, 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 phendula. Phendula, phendula, phendula. Phendula, phendula, phendula. Phendula, phendula, phendula.
Sasa yani kuanzia leo kwanza nataka nikuambie kitu kimoja na kuita Bruce Lee. I love the performance. Nasema ndio maana tulikuja Tasuba siku zile tukaona kuna kitu kwako, ulitufanyia vitu vya balaa. Na leo pia umenifanyia, what a beautiful talented. Inaonekana kiasi gani una pay attention na masomo unayojifunza. Mimi nakutakia mafanikio mema, tukutane the second round.
Thank you.
Did you just smirk at me?
I remember your promise.
Absolutely, and you didn't come look for me. Aha, kwa kosa la nani?
Me.
Eh, hapa hiyo umevaa ile ile, you see, and then you're breaking my heart.
Okay.
Eh, unanivunja moyo.
Sorry.
Yes, but today's performance, kama tulivyo agree last time, kama tuliongelea creativity, you came with this kamba thing.
Yeah.
People were thinking about kujinyonga or something, you know what I'm saying?
Yeah.
But that was really, really good. Flexibility, the strength, amazing.
Yes.
Huh? Clap for yourself, basi. Yani amazing. Let's clap for him again, guys. Come on. I really want to see you again.
Thank you.
And you still need to find me.
Okay.
Thank you.
My friend, excellent job today.
Yeah.
Safi, umefanya poa sana.
Poa poa.
The choice of song, namna ambayo umekuja, hatujatarajia kitu ambacho umetuletea. Hii inaendelea kutudhihirishia kwamba this is Unitalent.
Yeah.
Thank you for that. Lakini tunaelekea juu zaidi. Unajua mashindano yanaendelea kuwa juu, so ukipata nafasi nyingine please, kwa sababu ume raise the bar, yani umeipeleka mbali sana. So we hope Okay, we hope for.
Vinavyokuja vinakupa hai. Yeah. Yeah.
Sawa, asante sana.
Thank you.
Haya.
So.
Hello Tanzania, naitwa Milly Fredi Msuya, ni mwanafunzi wa IFM Bachelor of Insurance and Risk Management, mambo ya bima. Ni pia mshiriki katika Unitalent season ya pili, naenda kuimba na pia leo jioni nitaenda kuimba Scared to be Lonely by Dua Lipa and Martin Garrix. Napenda mziki na mziki una nafasi kubwa sana katika maisha yangu. Actually mziki unanifanya nijisikie hali ambayo sijawahi kuisikia nikifanya kitu kingine chochote. Nasikia raha kuimba na pia nimegundua kwamba nawapa wengine raha nikiwa naimba. So that's why I love singing. Najifurahisha mwenyewe na pia nafurahisha watu. Yeah, I love singing.
I'm surrounded by your embrace. Baby, I can feel your halo. I know you're my saving grace. You're everything I need and more. It's written all over your face. Baby, I can feel your halo. I pray it won't fade away. It was great at the very start. Hands on each other, couldn't stand to be far apart.
That song.
Closer the better. Now you're picking fights and slamming doors, magnifying all our flaws. Well, I wonder why, wonder what for, why we keep coming back for more. Oh, oh. Is it just our bodies? Are we both losing our mind? Is the only reason you're holding me tonight 'cause we're scared to be lonely? Do we need somebody just to feel like we're alright? Is the only reason you're holding me tonight 'cause we're scared to be lonely? Yeah. Scared to be lonely. Yeah. Too much time losing track of us. Where was the real? Undefined, spiraling out of touch. Forgot how it feels. All the messed up fights and slamming doors, magnifying all our flaws. I wonder why, wonder what for. It's like we keep coming back for more. Is it just our bodies? Are we both losing our mind? Is the only reason you're holding me tonight 'cause we are scared to be lonely? Do we need somebody just to feel like we're alright? Is the only reason you're holding me tonight. Scared to be lonely. Yeah. Scared to be lonely. Yeah. Whoa. Even when we know it's wrong, been somebody better for us all along.
Can we keep holding on, holding on tonight? 'Cause we're scared to be lonely, even when we know it's wrong. Been somebody better for us all along. Tell me, how can we keep holding on, holding on? Scared to be lonely. Is it just my body? Or am I losing my mind? Is the only reason you're holding me tonight. Scared to be lonely, yeah. Scared to be lonely, yeah. Whoa. Scared to be lonely, yeah. Scared to be lonely, yeah. Whoa. Scared to be lonely.
Leo haujafanya zile level zako unazofanyaga. Even your face inaongea kabisa kwamba leo hujapiga zile level zako. Ukweli uongo? Okay, nimepata majibu. Lakini leo haujafanya ile performance ambayo imeni move, kusema la ukweli. I know you're good na najua unaweza kufanya zaidi ya hapo. Kitakachokubeba tu ni kwa sababu najua kwamba unaweza kufanya vizuri zaidi. Isipokuwa labda leo kidogo uchaguzi wa wimbo, I think wimbo ni mgumu kidogo. Huo wimbo unaenda sana juu, unajua una mawimbi mengi na wewe umetaka kuyafuata kama jinsi yalivyo. Hiyo ndio imekuwa tatizo, kwa sababu kuna sehemu ulikuwa ukienda unachomoka. Sasa ukiwa unaimba vizuri alafu kuna sehemu ukichomoka kidogo kunakuwa lazima kuna tatizo. Asante.
Okay.
Yaani kwa kweli unajua wakati unaimba nilikuwa namwambia TID hapa kwamba hii ni conundrum. Unajua conundrum nini? Yaani ni tatizo. Tatizo kwa maana yani wewe umetoka kwenye position fulani, yani I'm caught between a rock and a hard place. So I'm thinking, should I focus on her cute face because she's so beautiful? And then should I focus because she's a woman? Or should I focus because she's just brilliant? She's been brilliant before. Sasa ndio nasema wewe leo umetoka kwenye conundrum. Yani ni tatizo today because I don't understand what happened. Because I know that is not you. You are amazing when it comes to singing.
Thank you.
So I don't know. I don't know, sweetheart.
Mimi hapa nimefuatilia vitu vitatu kutoka kwako ambavyo hukuvifanya vizuri. Cha kwanza, according to my perspective, when you come to sing on the any championship, whatever it is, contestants, you need to focus something that catchy, can interact with the audience. That is what you failed to do. Hauja play a favorite song. Sawa.
Yes.
The song you did was your song mwenyewe unaipendaga sana, not favorable song, not everybody knows it. And ukufanya kitu popular. Pili, because of that song, kuna sehemu nyingine mwimbaji alikuwa anaimba with a deep voice. It was too hard to shift those voices and to be accurate. Umenielewa? Haiwezekani. Huyu amerekodi studio. When you trying to do it live with moving and all that stuff, huwezi uka control your breathing, I mean. Sasa hapo pia umefeli. On such parts of the song, you're marvelous, you're wonderful. Hadi crowd inakuwa moved.
Thank you.
Nikizungumzia kitu kingine kitatu ambacho nimefuatilia, cha tatu, you are a good singer. Nobody can change that.
Thank you.
Rekebisha hayo mambo. Sawa.
Sawa.
Asante sana. I'll see you next time.
Thank you.
Unitalent, yeah.
UnitalentShow.